Hali gani mpenzi mtazamaji wa Star Extension, haswa katika kipindi hiki cha Gospel Time. Mimi naitwa Helen Chionda. Siku ya leo nipo na mtumishi wa Mungu ambaye tutafahamu anaitwa nani na kwa nini anaitwa jina hilo, lakini pia hatua zake pale alipotokea, alipo na wapi ambapo anaelekea. Mengi na mengineyo mengi, endelea kubaki na mimi. Helen Chionda ndilo jina langu, uweze kufahamu yale ambayo nimeandaa kwa siku ya leo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi nafikiri na watazamaji wanakufahamu kwa jina la Komando wa Yesu. Tufahamu jina halisi ni nani na umeanza vipi?
Okay, jina langu naitwa Ya Mungu Mengi Sadok Kinyenzi.
Ya Mungu Mengi Sadoki Kinyenzi.
Ya Mungu Mengi ni jina moja. Kwa Ya Mungu Mengi Sadok Kinyenzi.
Jina hili limetokana na nini?
Hili jina lilitokana na vile nilivyopatikana tu, maana nilikuwa kwenye hatihati ya kupoteza maisha wakati mama anajifungua. Kwa hiyo mazingira yale ndio ambayo yalifanya watu wakafikiria, au niseme wazazi wakafikiria kwamba huyu mtoto aitwe Ya Mungu ni Mengi, kwa sababu kwamba hatukutarajia wala hatukutegemea kwamba angenusurika kufa. Kwa hiyo jina lilitokana na mazingira kama hayo.
Naomba kwanza niifahamu hiyo story kabla sijaenda kwenye yale maswali ambayo nimetamani kuyafahamu kutoka kwako siku ya leo. Naomba kuifahamu hiyo story kwa kifupi.
Okay, yani wakati mama ni mjamzito kuna mambo yalitokea tu ya kishirikina. Alihangaika sana na madaktari wakasema kwamba mama inawezekana hata leo isipite. Nakumbuka mimi bado niko tumboni, nilikuwa bado sijazaliwa. Na nafikiri hata miezi 9 ilikuwa bado. Kwa hiyo wakasema kwamba tushauriane, tuangalie tunafanyeje, tumuokoe mtoto, tujaribu kumuokoa tuone kama anaweza akaishi au tufanyeje, kwa sababu kiukweli mama hawezi kupona. Kwa hiyo katika sasa kushauriana madaktari na familia, ndo mzee akasema kwamba mimi nafikiri tu jaribu kumuokoa huyo mtoto, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu ya Mungu ni mengi, pengine akaishi, pengine ikawa hivyo. Kwa hiyo tujaribu tu kumuokoa mtoto.
Madaktari walishaona kwamba mama yako hawezi kupona, lakini ili wasikupoteze wewe wakafanya jitihada za ziada ili wewe utoke, maana vinginevyo ungeondoka wewe pamoja na mama yako.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo akamfanyia mama operation. Wakati huo ndo mama naye pia yuko katika dakika zile za mwisho, wakamfanyia operation ya haraka haraka tu, wakaniondoa tumboni, mama yeye akaondoka moja kwa moja, mama yeye akaniacha moja kwa moja. Kwa mimi nikawa naelewa sasa na masista, kwa sababu kipindi hiko nilikuwa ni upande huo wa pili, na hata familia yangu kweli ni upande wa huko. Kwa hiyo namaanisha Roma. Kwa hiyo mwisho wa siku tu wakawa wanasema kwamba pengine akaishi, pengine, kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri kusema kweli. Nafikiri unapata hiyo picha. Lakini mwisho wa siku ndo huyo ambaye anaongea hapa, Mungu akaninusuru huko, na kwa sasa kweli ya Mungu ni mengi.
Basi kwanza hongera kwa ushindi wa kuwepo, lakini pole kwa kupoteza mama.
Asante, nashukuru. Nashukuru nimeshapoa kwa sababu unajua ukipoteza mama ukiwa tayari ni mtu mzima kidogo inasumbua, kwa sababu unakuwa unamisi yale malezi, unamisi. Lakini mimi nilipoteza sijui, yani hapa nilipo sijui mtoto kwa mama huwa ikoje, na maisha mama yake mzazi huwa sijui huwa ikoje. Kwa hiyo nimeshapoa.
Kwa hiyo baada ya hapo unasema ukalelewa na masista.
Yes, niliona masista baada ya kuwatia moyo masista kwamba sasa mtoto anaona kama vile amerecover kidogo, ndio nikakabidhiwa kwa wajomba sasa. Kwa hiyo asilimia nikasema kwamba 70 nimeelewa na wajomba.
Okay. Na baba bado yuko hai
Ya baba yupo. Baba yupo. Ya baba yupo mpaka sasa yupo.
mpaka sasa hivi? Unaitwa Komando wa Yesu. Jina lako la Ya Mungu Mengi hatulisikii tena. Hii kwa nini?
Aha, hiyo imetokea kwa wengi sana, kwa waimbaji wengi sana inatokea, na hata kwa wachungaji inatokea. Unaweza kukuta AKA ikafunika jina halisi. Ya, ni vile tu kama ile AKA ndio itakakutambulisha zaidi kuliko jina lile halisi.
Unaonaje kama ungetumia Ya Mungu Mengi, kwa sababu ni jina fulani ambalo mtu yote akilisikia linampa maswali, kwa nini Ya Mungu Mengi? Yaani kama jina fulani unique, kwa nini usingetumia hilo moja kwa moja?
Mimi mwenyewe nilitaka nitumie hilo na ndio ilikuwa maombi yangu, lakini ilishindikana. Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni 2007 nirekodi wimbo unaoitwa Komando wa Yesu. Sasa ule wimbo wakati nauimba pale kanisani ulipata kibali sana. Unajua kuna wimbo unaweza kupata kibali mpaka ukawa unaitwa jina la ule wimbo. Kwa hiyo nikawa naitwa jina la ule wimbo Komando wa Yesu. Na kipindi hicho nilikuwa na wimbo wangu tunaitwa Komando wa Yesu. Sasa hilo jina lilitembea kiasi kwamba mpaka ile ya Mungu likapotea. Yaani sikutaka lipotee, lakini mazingira yalitokea hivyo. Na baada sasa ya kuendelea na kuona kwamba tayari ndio jina ambalo limeenda zaidi kuliko jina langu, nikaona nisiwapoteze mashabiki zangu. Kwa sababu leo hii mimi kuna watu hawajui jina langu halisi kabisa.
Kabisa, na ndio maana Gospel Time hasa katika station hii hapa ya Star Extension tumeona tukuulize jina lako halisi na ambao wanatazama waweze kufahamu jina lako halisi.
Kwa hiyo jina langu halisi ni hivyo, lakini jina ambalo linafahamika ni Komando wa Yesu, na ndio jina ambalo nalitumia ili kwamba nisije nikawapoteza watu, kwa sababu kwamba kweli mfano leo nikiachia wimbo hapo nikiandika mwimbaji ya Mungu mengi, wataona ni mwimbaji mpya kabisa. Yaani hawawezi wakajua kwamba ni nani. Kwa hiyo ndio maana nimeona kwamba yote kwa yote tumtukuze Mungu na tumshukuru Mungu. Watu wengi ambao nilishauri kwamba nibadilishe jina, sijui majina kama hayo huwa yanafanya usiiti, sijui nyimbo zisiende mbali. Kwa hiyo kwa mpango wa Mungu nimetumia jina Komando wa Yesu na bado nimeiti. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Tukizungumzia swala la wimbo, umesema wimbo ndio ulikupa jina la Komando wa Yesu. Wewe ni mmoja kati ya mwandishi mzuri sana wa nyimbo na mara kwa mara pia naona unawaandikia watu ambao mimi nawafahamu.
Ndio.
Na umekuwa ukipata kibali kikubwa sana, yani ukitoa wimbo basi unatembea sana pande zote, iwe katika dini ya Kiislamu au ya Kikristo, kwenye mashughuli mbalimbali unasikia. Nakumbuka wimbo wako wa kwanza kabisa ambao ulikutambulisha haswa kipindi kile mimi niko maeneo yale. Unaweza kumkumbusha mtazamaji wimbo gani na matokeo yalikuwaje?
Wimbo leo nitambulisho ulikuwa unaitwa Wimbo. Ya wimbo ufike enzini pako, wimbo ufungue milango ya mafanikio, kwa wimbo usifutwe dhambi na hatia, wimbo uniweke karibu na wewe. Ya, nafikiri huo ndio wimbo ambao ulimtambulisha Komando wa Yesu.
Safi sana. Ulivyotoa ule wimbo na sisi sasa watangazaji tukawa tunafuatilia jinsi ambavyo umetoka, umeenda na ule wimbo, yani ni wimbo ambao ulikuwa unazungumza moja kwa moja na Mungu kwamba kwa wimbo huu
Milango.
milango ifunguliwe, na tumeona matokeo ya huu wimbo. Niambie matokeo gani?
Mara nyingi sana mimi huwa natunga nyimbo kufuatana na yale ambayo yananitokea mimi au naona yatatokea. Mara nyingi sana huwa ni hivyo. Na naweza nikaimba wimbo leo nikaona kawaida, lakini mwisho wa siku kesho nikaishi yale maisha ambayo niliimba ule wimbo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri wimbo wa wimbo ni wimbo ambao ulipatikana na changamoto za huduma. Unajua sio waimbaji tunapitia changamoto nyingi sana. Na ndio maana mwimbaji akiinuka akikwambia bwana mimi niandalie kiasi hichi, usije ukamlaumu sana. Usije ukamuita mfanyabiashara.
Tutarudi huko.
Tutarudi huko.
Haya.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda Kigoma na nakumbuka ndo nyumbani. Kwa hiyo nilienda kule, nilialikwa kwa mkutano na tulialikwa na waimbaji wakubwa tu, na kipindi hiko mimi bado sina jina kubwa lakini nina kipaji kikubwa.
Ndio.
Unajua unaweza usiwe na jina lakini una kipaji kikubwa.
Una kipaji kikubwa.
Kwa hiyo tulivyoalikwa kwenye ile tukio, unajua yule mchungaji aliniahidi kwamba njoo ufanye ili tukio na baada ya hapo nitakuona, nitakupa kiasi hiki.
Ndio. Ndio.
Na ukiahidiwa maana yake unatoka nyumbani na hayo matumaini kwamba
Na matumaini, na unajua, na inawezekana hata hela yenyewe kabla hujaipewa tayari ushaimaliza.
ushipigia mahesabu kabisa.
Ushaimaliza.
Kwa hiyo kwa sababu aliniahidi nikasema okay, haina shida. Kwa hiyo nikaenda kwenye huduma, lakini baada ya kumaliza huduma tu wale wenzangu wote ambao tayari wenye majina yao wakakatiwa tiketi za ndege wakapewa hela zao vizuri tu, lakini mimi mwisho wa siku yule mtu sikumuona, na maisha yule mchungaji sikumuona. Niaona tu wazee wa kanisa pale na wauliza vipi, naomba hata sio wenyewe tu hatuelewi, kwa sababu nilikuwa na stress. Na kilichonipa uchungu ni kwamba mbona akina fulani wamewatendea tu vizuri, mbona mimi sijatendea vizuri?
Ndio.
Au ni kwa sababu mimi ni underground, au ni kwa sababu bado sina kibali, watu bado hawanifahamu. Kwa hiyo ile hasira, wakati naendelea kumuuliza Mungu why, kwa nini wengine, kwa nini wengine, mbona hivi? Nikasikia tu kuna kitu kinaniambia sasa, kwa nini hayo malalamiko isibadilishwe kuwa wimbo?
Yaani kwa nini badala ya kulalamika, kwa nini usifanye kuwa wimbo? Na ndio maana ukisikiza wimbo kama wimbo wa malalamiko hivi, kwa nini wengine watembelee magari mimi miguu?
Ndio, ndio.
Kwa nini wengine wajenge majumba mimi kupanga?
Wajenge nyumba nzuri.
Kwa hiyo nikageuza yale malalamiko yote, yale machungu yote nikayatengenezea wimbo ambao unaitwa wimbo. Sasa kwa wimbo huu sasa zifutwe dhambi na hatia, wimbo huu niweke karibu na wewe. Kwa hiyo na kweli baada ya ule wimbo nikaona milango ikaanza kufunguliwa na nikaanza kupambana.
Funguka.
Yes.
Aise, hongera sana. Na umekuwa na hiyo spirit kwamba ukiandika wimbo unatembea sana. Sasa hivi kuna wimbo wako ambao unaitwa Yamebadilika. Ni moja kati ya wimbo ambao mastaa wanatembea nao sana. Niliona kikundi cha The Comedy wakina Masanja, kina Mpungi, sijui kina Joto, kina nani, wakisafiri kwenda kufanya kazi zao, yani ni wimbo ambao wanautumia sana. Wewe unajisikiaje?
Mimi naweza kusema hayo ni matunda ya uvumilivu, kwa sababu nakumbuka nilianza huduma 2006, lakini watu wamekuja kumjua Komando wa Yesu vizuri sasa ile kwamba ndo huyu ndo Komando wa Yesu, nafikiri sasa 2022.
Okay.
Kwa pata picha kwamba ni uvumilivu kiasi gani na tunapitia mangapi mpaka mwisho wa siku Mungu ametukumbuka.
Yeah.
Na ndio maana huwa anawatia moyo underground ambao bado wanataka kumtumikia Mungu. Usije kwa malengo yako na usije kwa picha yako.
Mmesikia?
Mimi ningekuja kwa picha yangu kwamba nataka niimbe injili ili initoe, basi ningekata tamaa, kwa sababu miaka zaidi ya
2006 unakuja kutoka 2022.
16 2022 napambana, tunakumbuka napambana mwenyewe, sina management, sina mtu yoyote, yani Mungu wangu ndo meneja wangu mimi. Kwa hiyo kuvumilia tu. Mimi sishangai sana, kwa sababu nilikuwa nina ndoto, nilikuwa naamini tu Mungu si kiziwi, atafanya njia. Sikujua itakuwa ni lini, sikujua itakuwa ni saa ngapi, lakini nilijua tu atafanya njia. Kwa hiyo sijastuka sana kuona yani hichi ni kitu ambacho kinanifanya nisishangae sana. Unajua pia kitu kikitokea kama ulikuwa una matumaini, yani kimetokea tu ghafla tu, ndio kinafanya mtu hata unalewa sifa.
Kabisa.
Ndio kinafanya hata mtu unajiinua kwa sababu hukutegemea. Lakini kwa kuwa mimi nilitegemea tu iko siku, naona ni kawaida. Ijapokuwa sasa unakuwa una picha halisi. Mungu hawezi kuonyesha picha halisi. Anakuambia tutakuinua na unakuwa una picha yako, lakini baadaye sasa kitakachokushangaza ni yale matokeo sasa, kwamba sikutarajia kwamba ningepokelewa kiasi hiki.
Kiasi hiki ndio.
Ya, lakini naendelea kumtukuza Mungu na namshukuru Mungu.
Turudi katika swala ambalo ulikuwa unasema ukialikwa kwamba cha kwanza unataja kiasi fulani, na imekuwa changamoto sana kwa sababu mara nyingi unaona kuna watu wanaandaa mikutano, wanaandaa semina, wanaandaa matukio mbalimbali, lakini pale inapokuja mwimbaji fulani anakwambia niingizie milioni 3 kwenye akaunti ndio nitakuja. Unafikiri ni sawa hiyo?
Ni kwa nini ameomba hiyo hela? Mimi hata nikisikia mwimbaji ameomba milioni 10, mimi siwezi nikastuka au nikamlaumu, maana kila mtu ana wito wake na kila mtu ana sababu ya kuomba hiyo milioni 10.
Au shtuki. Kwako wewe hiyo ikoje?
Mimi kwangu mimi siwezi nikalaumu. Siwezi nikalaumu nikasema kwamba yule sio anafanya biashara, no, hapana. Ila wapo wafanya biashara, sikatai. Kwa nini sasa siwezi kulaumu? Huwezi jua kwa nini kwa mazingira yake yakoje. Mfano, kuna watu wana management.
Ndio.
Kuna watu wale meneja wanawekeza hela yao kumpromote yule mwimbaji mpaka anakuja kujulikana. Wanapoteza zaidi hata mamilioni na mamilioni, mwisho wa siku ndo unamjua huyo mwimbaji kwamba kuna mwimbaji anaitwa fulani.
Kwamba wamewekeza.
Yaani watu wamewekeza hela zao. Umeelewa? Walikuja kwako wewe wakamwambia naomba unisaidie huku msupport. Umeelewa? Alikuja kwako basi wachungaji naomba mnisupport, au hamkumsupport. Akatokea mfanya biashara akaweka hela yake yule mwimbaji aweze kutengeneza hela kupitia yule mwimbaji. Mwisho wa siku kwa kuwa ametokea mfanya biashara, maanake huyo mwimbaji atafanya biashara.
Biashara.
Kama hutaki mwimbaji afanye biashara, basi nyinyi ambao mnanitazama, nyinyi ambao tunasema wote tunampokea Yesu, tumsupport huyo mwimbaji kupitia sasa sisi kila ambacho Mungu anatujalia tumsupport mwimbaji.
Ndio.
Yule mwimbaji akiinuka hawezi kuwa mfanya biashara, kwa sababu aliyemuinua ni sio mwanadamu, ni Mungu.
Ndio.
Lakini kuna watu wanainuliwa na wanadamu, hao wapo.
Na inabidi waende kiwanadamu huko.
Kwa hiyo wanaenda kibinadamu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba siwezi nikalaumu, ila mimi nikifanya hivyo ndio naweza nikalaumu, kwa sababu mimi hakuna mwanadamu hajaniinua. Mimi aliyeniinua ni Mungu.
Ndio.
Kama nilivyosema sina management.
Ndio.
Lakini nikifikia sasa wakati nasema kwamba nataka kiasi fulani, niko sahihi kwa sababu huduma yangu inahitaji fedha.
Haswa.
Umeelewa? Hivi kuna watu wamekaa tension, Komando Yesu ataachia wimbo. Huo wimbo sio kama nitaachia tu, nitatoa hela.
Kabisa.
Nitaingia gharama, na kwa kuwa nina jina kubwa, nitataka pia kufanya kitu kikubwa.
Kitu kikubwa zaidi.
Ile hela itatoka wapi?
Sitakufuata nikakwambia naomba hela ya video, hutonipa. Kwa hiyo kupitia kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu ndicho kitakachonipa hela za kufanya niendelee kutoa nyimbo zingine.
Kabisa.
Sasa nitazipata wapi? Ndo katika njia hizo ukinialika nitakwambia bwana niangazie kiasi fulani. Nafanya hivyo si kwa sababu ya faida yangu mimi, nataka huduma hii iendelee kusonga mbele, na hii huduma inasonga mbele kupitia pesa pia. Unaona? Lakini pia tunaangalia mazingira.
Ndio.
Aliyenialika ni nani? Mazingira yake yakoje? Hii huduma si kunyanyasana. Si kwa sababu nina jina ndo nyanyase mtu mwingine. Kama hajajipanga vizuri, moyo ukiniambia kwamba nenda kafanye pale free, nenda katie tu moyo, nitaenda. Kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Wiki kama tatu hivi nyuma tumeona kuna mwimbaji anasema sitaki tena kufanya kolabo na ma underground. Kwa kweli hiyo ikoje? Umeipokeaje?
Nafikiri ukikaa naye ukimuuliza sababu ya yeye kuongea hivyo, unaweza ukaona kwamba yuko sahihi au hayuko sahihi. Kwa sababu unajua mtu anakuja anatoa kile ambacho moyo wake, yani kilichojaza kwenye moyo wake. Anaongea mimi bwana siwezi kufanya kitu fulani, lakini sababu ya yeye kuongea yale huwezi jua ni kwa nini kaongea.
Na kulikuwa kuna haja ya kuzungumza, kwa nini asingefanya tu kwa vitendo? Kwa mwimbaji kama yeye mkubwa, watu wanamtazama, watu wanabarikiwa kupitia yeye, wanapona kupitia yeye. Kwa kuna haja yote ya kujirekodi na kutupia katika mitandao ya kijamii?
Ndio maana nikasema kwamba sijajua kwa nini kafanya vile, ila yeye mwenyewe aliyefanya vile anajua kwa nini kafanya vile. Ya pengine alitaka kila mtu ajue, yani kuwe na ushahidi kwamba aliwahi kusema. Yes. Na huwezi jua aliumizwaje au kuna sababu gani akaongea vile. Kwa hiyo anaweza ikawa yuko sahihi au hayuko sahihi, ni yeye na Mungu wake, siwezi nikaongelea moyo wake.
Wewe binafsi unaweza ukatamka neno kama hilo? Kwa sababu tunaamini kwamba mimi hapa nilipo kuna mtu nyuma yangu ambaye alitumika kama daraja hadi mimi kufika hapa. Je, kama kuna watu wananitegemea na mimi nitumike kama daraja kuweza kufika sehemu fulani, kuna haja yoyote ya mimi kusema kuanzia leo siwezi kuwashika mikono kwa watu ambao wanataka hivyo? Unafikiri ni sahihi kwako wewe?
Kwangu mimi naweza nikasema sio sahihi, lakini pia naweza nikasema inaweza ikawa sahihi kama itatokea sasa kwa sababu yoyote, kwa sababu mimi nilivyosema, nilivyokuambia kwamba kuna wakati mwingine kuna wafanyabiashara wanawekeza kwa kazi hizi za nyimbo za Injili, na ndio maana unakuta sisi ambao hatuna management, tunamwamini Mungu, kuna kwa hakuna, yani hatutumii nguvu nyingi sana. Ya, hatuna mbwembwe nyingi, yani tunakuwa tupo tu tunaamini Mungu atafanya. Lakini kuna watu ambao wameshikwa na watu fulani wamewekeza. Pengine yule mtu akasema bwana, kwa sababu uko chini ya mkataba wangu, unajua umeshasaini mkataba, sitaki ufanye kazi na waimbaji wa aina fulani kwa sababu ya maslahi yake.
Ndio.
Kwa mimi nitataka anisaidie, lakini mkataba unanikataza. Kwa hiyo nikasema kwamba siwezi jua kwa nini kaongea vile. Yeye ndiye anayejua, ni siri yake na Mungu wake. Inawezekana yuko sahihi au hayuko sahihi. Lakini kwa mimi, kwa nafasi yangu, mfano kwa sasa siwezi nikazuia hiyo neema ya kuwasaidia waimbaji, kwamba nisiimbe na mwimbaji mchanga, sijui, hapana. Kwa sababu hata mimi wakati kabla sijawa hapa nilipo nilikuwa mchanga, nilikuwa naitwa mchanga.
Yes.
Kwa hiyo siwezi sasa nikaona wale kama yani, kwanza mimi ninachoamini collab haiwezi kumtoa mtu. Kicho kwanza ni cha kwanza. Yaani mimi hata nikiimba na mwimbaji gani, yule mwimbaji hatakuwa sababu mimi kufanya vizuri. Hapana. Hapana. Yaani kinachofanya vizuri ni neema tu inapofika. Madam Martha amefanya kolabo nyingi na waimbaji wengi sana.
Yes.
Sijaona kama kuna wimbo ambao alishawahi kufanya kolabo kaiti kama huu kwa.
Kama huu ambao
Maana umeiti zaidi hata nyimbo zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kumbe shida sio kolabo. Shida ni wakati wa Mungu ikifika tu. Kwa mwimbaji hana uwezo wa kumfanya mwimbaji akawa mwimbaji. Na ndio maana mimi sikuwa ya, mimi nakwambia ukweli. Mimi hata leo nikiimba na mwimbaji gani hata kutoka Marekani, kama ule wimbo hauna kibali, I say utaishia kwamba aliimbaga na fulani lakini hakuna matunda.
Lakini basi.
Lakini tunaimba na watu fulani kwa sababu yule tayari ana neema yake.
Ndio.
Unatamani mshirikiane. Unaona? Mshirikiane kwa sababu ni kazi ya Mungu. Na pia tunafanya kwa sababu mimi kuna watu wataona niko serious. Kwa mpaka naimba na fulani yuko serious, lakini yule fulani hawezi kuwa sababu ya mimi kuwa superstar. Kwa hiyo ukiona mwimbaji anasema kwamba mimi ndo nilimtoa fulani kwa sababu niliimba naye, sio kweli.
Sio kweli.
Huna uwezo wa kunitoa mimi.
Bana, asante sana.
Asante.
Nashukuru sana. Labda kama kuna kitu chochote ambacho unataka kuzungumza na mtazamaji wa Gospel Time, basi time ndio hii hapa, na kama kuna mahusiano kwa chochote kile, basi karibu sana.
Kwanza nawapenda sana.
Amen.
Nawapenda sana sana sana. Nawapenda sana.
Kwa hiyo hilo kwanza niseme kwamba nawapenda sana, na pia niseme kwamba hii kazi ya Mungu unapoinuliwa sana na ndo uadui unainuka pia. Si kila mtu atatamani kumuona Komando wa Yesu afikia hapa alipofika. Na hasa sisi ambao tunainuliwa na Mungu. Unajua ukiinuliwa na mwanadamu kuna kaufadhali, kwa sababu anajipiga kifuani kwamba bila mimi asingefika hapo ulipo.
Asingefika pale.
Lakini nilivyoinuliwa mimi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akajipiga kifuani kwamba bila mimi Komando asingefika hapa alipo. Ni Mungu pekee yake ndiye anarudishiwa sifa na utukufu. Kwa hiyo vita ni vikubwa sana, lakini mkiendelea kuniombea naamini kwamba nitashinda. Lakini pia naamini kwamba Mungu kabla ya kumuinua mtu wake anaandaa kabisa na ulinzi na kila kitu. Kwa hiyo naamini pia analindwa. Hilo ni la kwanza. La pili niseme kwamba muendelee kutuombea waimbaji wote wote wote, kwa sababu kuna ambao tunaimba kweli tunamaanisha, lakini kuna ambao wanafanya kama alivyosema mtumishi, wengine kama biashara. Lakini mwisho wa siku ukikutana anayefanya biashara, maana yake atachukia anapoona wewe unapiga hatua. Maana unakuja anahisi kwamba umekuja kuchukua nafasi yake, bila kujua kwamba kila mmoja ana neema yake.
Nafasi yake.
Nawapenda sana. Kupitia mitandao ya kijamii napatikana kama kwa jina la Komando wa Yesu.
Ndio.
Ya, ukiingia pale YouTube utaandika Komando wa Yesu, unaweza ukanisaidia kusubscribe, lakini nyimbo zangu zote zinapatikana kwenye mitandao, lakini ukiandika Komando wa Yesu utakuwa umenipata. Na mawasiliano na namba za simu napatikana kwa 0679772248.
Ndio.
Nawapenda sana, Mungu awabariki.
Mpaka hapo ndio tumefika mwisho kabisa wa mazungumzo yetu kati ya mimi na ya Mungu Mengi au hali maarufu kama Komando wa Yesu. Kwa mengi na mengine mengi zaidi, hakikisha unatembelea katika YouTube channel yetu ambayo ni Star Extension. Kipindi ni Gospel Time na mimi naitwa Helen Chionda. Shukrani za dhati zikufikie Steve Mwange ambaye ndio kameramani wangu. Mpaka wakati ujao, Mungu akubariki. Bye bye.